Karibu ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi cha Mjane Jitambue. Leo tumekuja kumtembelea mwenyekiti wa kitongoji Mnada wa Zamani Cosmas Jeki, na hapa ndio nyumbani kwake. Karibuni. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri pendwa cha Mjane Jitambue, tayari tumeshafika kwa mwenyekiti wetu wa kitongoji. Mwenyekiti, heshima yako.
Karibuni sana.
Kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Cosmas Jeki, mwenyekiti wa kitongoji cha Mnada wa Zamani hapa Munze.
Okay, mwenyekiti, hiki ni kipindi cha Mjane Jitambue. Nafikiri katika jamii yako kutakuwa na wajane mbalimbali ambao au changamoto kama unazifahamu.
Changamoto zipo kweli katika dunia hii, kuwa wajane lazima wawepo kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi katika ofisi yangu nakumbana changamoto nyingi kuhusu wajane, na hasa wanapofiwa na waume zao panakuwepo na changamoto nyingi, kiwepo kudhulumiwa mali, kutotendewa haki na ndugu waliobaki. Changamoto zipo.
Ulishawahi kutoa ushauri labda? Kama serikali mnawasaidiaje?
Ndugu mwezeshaji, huwa tunatoa ushauri mbalimbali, na ushauri mwingi tunaotumia ni kukaa na wanandugu wa marehemu aliyetoka, ili kujua kwamba huyu mama anaishi vipi kulingana na ujane wake katika maisha yake ya hapa duniani. Lakini pia huwa tunatoa ushauri wa kawaida ili kuweza kubaini ni nini zaidi
chanzo.
Chanzo ni nini zaidi, kwa sababu watu kama hawa matokeo yake huwa wanaathirika sana, hasa kiuchumi, na hatimaye ni kukata tamaa katika maisha na kuweza kumkumbuka mwenzake aliyemwacha. Kwa ndugu mwezeshaji, mimi kama kwa niaba ya serikali tunajitahidi sana kupiga vita unyanyasaji wa wajane, unyanyasaji pia wa watoto walioachwa, ili wale ndugu ambao wanapenda kunyampalia mali za marehemu, na hasa huwa tunashauri kwamba ziweze kugawiwa katika usawa ili basi maisha yazidi kuendelea.
Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wa Mjane Jitambue, mwenyekiti katuelezea changamoto hizo. Tunamshukuru sana mwenyekiti, tunashukuru sana kwa mapokezi yako. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi cha Mjane Jitambue, tumetoka kumsikiliza mwenyekiti wa mtaa wa Mnada wa Zamani, na sasa tumekuja kumtembelea mjane, atajitambulisha kwa majina. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Rahabu Christopher Saraganda, ni mkazi wa Mnada wa Zamani.
Mume wako ni muda gani toka amefariki?
Leo ni miaka 4. Amefariki mwaka 2020.
Alifariki, aliugua au alipata ajali?
Aliugua homa ya ini ndio iliyompelekea mpaka mauti.
Aliacha mali yoyote, labda aliacha mna nyumba au alikuacha unafanya biashara au alikuacha una kitu chochote cha kuingizia wewe kipato?
Hapana, wakati anaumwa sikuwa na biashara, lakini alivyofariki nikaanzisha biashara ya kibanda cha duka. Pia nyumba tulikutwa ndo tumeanza kujenga, lakini sasa naishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ile nyumba ndio uliuza kwa ajili ya kumuuguza?
Hapana, niliuza kiwanja. Nyumba tulikutwa hatujajenga, ndo tulikuwa na ujenzi. Tulikuwa na tofali na kiwanja. Ndo alivyoanza kuumwa tukasitisha. Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutuona wajane, Kwa kututambua na sisi kwamba tunatakiwa tuwe kama wamama wenzie, na Mungu ambariki sana.
Kama ulivyokwenda kumsikiliza mtazamaji wangu na msikilizaji, mjane wetu Rahabu alivyoelezea mwanzo mpaka mwisho wa stori ya maisha yake toka alivyoondolewa na mume wake. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Mjane Jitambue. Tukutane wakati mwingine. Tunawashukuru sana wadhamini wetu Jambo Jamkaya, Storm Palace Hoteli, ofisi ya mbunge Kishapu. Nyuma ya pazia alikuwepo director wangu Koba Sauti, mdogo wangu Uncle Fire. Hadi wakati mwingine, bye.